Nawahurumia sana.
Kwa nini?
Mkiendelea kufuatana hivyo mtakufa kama kondoo.
Tuondoke.
Mama, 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 oh mama, mama, sauti yako nilisikia, kwa uchungu ilikatizwa, moyo wako ukagoma kudunda, pumzi yako imeenda. Nilisema nitawalinda wadogo wangu, nitawalinda na waliokuwa wananiwinda pia wanataka kuniua. Sasa nifanye nini? Nitawalinda vipi? Na hata kifo changu nilipata kitambo, nimeishi kukimbia.
Mbeu, si ni yule jamaa tumemkuta kule akasema tugawane? Kwani amefika fikaje huku?
Kwa nini mnakuwa jeuri kuyafuata masharti madogo kama haya? Nimesema kila mtu aende njia yake. Bure mtakufa kama kondoo.
Kwani we ni nani?
Nataka kujua mimi ni nani?
Ndiyo. Ha? Mbeu, si uliniambia JB alifariki?
Sepetu, mimi siwezi kukudanganya kama. Nilishuhudia mimi mwenyewe na macho yangu.
Mbeu, niambie ukweli.
Hapana Mbeu, sikufariki. Nilifungiwa tu. Nilifungiwa na mtu ana muonekano kama wangu. Hivyo msikubali kudanganyika. Mbeu na Sepetu, jaribuni angalau kidogo tu kufuata masharti mnayopewa na mtu yeyote, sio kupuuzia tu kila kitu. Kuweni makini sana, na mtakaponihitaji niiteni tu. Angalieni ndani ya hilo begi, kuna vitu niliacha hapo ndani. Mchukue kila mtu moja moja, itawaongoza kwa safari zenu. Ondokeni na msiende njia moja hivyo mnavyoenda, kila mtu aende kivyake. Mbeu.
Huwezi nitisha kwa hilo, tulia nikupange. Mchawi kutoka Misri.
Wewe, sitaki kujua umejuaje jina langu. Chenye nitakufanyia utapenda.
Hivi umepotea au? Nakuhurumia sana, lakini naweza kusaidia.
Mimi ni jini kutoka Misri na sijawahi kufeli, ila kwa leo msaada nitauhitaji.
Guza hii fimbo yangu.
Manyota, inatosha sasa.
Mama, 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 oh mama, mama, sauti yako nilisikia, kwa uchungu ilikatizwa.
Hivi unatoa wapi ujasiri wa kumsaidia Mbeu?
Wewe ni nani? Na nguvu zangu zinakuhusu nini?
Unaniuliza mimi ni nani? Hivi unaweza kushindana na mimi? Hivi uko na nguvu kweli?
Kwanza wacha nikuonyeshe.
Jitokeze. Amekuwa hapa karibu masaa machache yaliyopita.
Huyo hayupo tena. Tuondoke.
Manyota, amka tuondoke kwa sasa. Muda unaisha.
Sembo, siku hazijafika. Nini tena?
Aliyekutuma mkoba hayupo kwa sasa.
Nikitoka sasa hivi, mkoba nitaupataje?
Babaka alishafariki. Kwa hivyo hakuna haja ya kuendelea kutafuta mkoba.
Sembo, unachokimaanisha kuwa babangu aliuawa?
Ndiyo, babaka aliuawa. Na aliuawa na Minondo.
Kwani babangu akiuawa, ndugu yake Sefu alikuwa anafanya nini?
Labda nikwambie kitu hujui. Sefu ni mtu ambaye haeleweki. Kwa hivyo kumsaidia babako sidhani kama ni jambo angeweza kulifanya.
Imepita siku ngapi tangu afariki?
Kwa sasa imepita siku 5. Ila sikupata nafasi ya kukueleza hilo.
Na wewe mbona hukuniambia mapema?
Nilikuwa na kazi nyingi ya kufanya.
Sembo, nakuchukia sana.
Manyota, unichukie usinichukie, mimi nafanya kazi ambayo inanihusu, na kifo cha babako singeingilia kabisa. Manyota, naomba niondoke kwa sasa, ila kaa ukijua Sefu hawezi kusaidia, na ukiwaza kulipiza kisasi kuwa makini sana, kwa sababu Minondo ana nguvu zaidi ya mkoba, na huo mkoba anaumiliki yeye mwenyewe. Kwa hivyo kuwa makini, ila ukihitaji msaada mtafute, na ukae ukijua sina upendeleo, mtu yeyote anaweza kumsaidia.
Yule Minondo wala anitishi, nitapambana naye tu.
Ole wako.
Mtoto mdogo, unashtuka nini?
Unakaa kutisha sana.
Usiwe na wasiwasi, mimi si mtu mbaya. Kwanza niambie unaitwa nani? Hebu njoo unisalimie basi.
Sembo. Sembo. Sembo.
Sepetu, muda mrefu umeishi humu ndani na umeishi kwa usaliti. Kudanganya eti mara hujui jina lako, eti haujui kwenu ni wapi. Kumbe unafanya kazi na Vimbo pamoja na Minondo. Hata hivyo sijakuita kwa hilo. Mimi nimekaa nikawaza afadhali niende mjini, niende tafute maisha mengine mjini.
Unataka kwenda mjini? JB, dadaka amefariki tu juzi. Sasa kaka yako utamwachia nani?
Sio unajua maisha ya kaka yangu bwana. Kaka yangu kazi yake ni kutembea tembea tu. Kwa hivyo hana shida. Nimeongea na Vimbo, akaniambia eti ananitafutia kazi. Sijui ni kazi gani atapata, lakini naona afadhali niende mjini. Ndio.
Sawa, hiyo ni shauri yako. Wache sisi tung'ang'ane kijijini. Sawa, nitafanya kama ulivyoisema, ila ukienda mjini kuwa makini sana.
Habari zenu? Ilikuwa napita tu nikaona niwajulie hali. JB, unatakiwa kuwa makini sana, maisha yako yapo hatarini. Manyota ni huyu njiani anakuja na anataka mkoba wako.
JB, huyu mtoto ni nani?
Hata mimi simjui.
Wewe unapata wapi nguvu ya kumshauri JB?
Sepetu, kimya hapa, sihitaji ushauri wako. Kwa makini sana na huo mkoba. Huo mkoba umeshikilia vitu vingi sana, hata vingine hauvijui. Hivyo kuwa makini. Hiki kitambaa na kuwekea hapa kama kinga, hivyo usithubutu kuguza.
Mama, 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 oh mama, mama, sauti yako nilisikia, kwa uchungu ilikatizwa, moyo wako ukagoma kudunda, pumzi yako imeenda. Nilisema nitawalinda wadogo wangu, nitawalinda na waliokuwa wananiwinda pia wanataka kuniua. Sasa nifanye nini? Nitawalinda vipi? Na hata kifo changu nilipata kitambo, nimeishi kukimbia. Na kama wasiwasi, nitawalinda vipi? Kama mazishi yangu nilipanga kitambo, nimesubiri kuzikwa mama. Kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Sikiza mama nikwambie.